Uongozi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro umethibitisha kupokea miili ya watu 11 waliofariki katika ajali iliyohusisha basi la abiria kampuni ya FRESTER lenye namba za usajili T415 DPP kugongana uso kwa uso na lori katika kijiji cha mpakani mwa Dodoma na Morogoro. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 9 usiku barabara kuu ya Morogoro Dodoma, na tayari miili 11 waliofariki katika ajali hiyo imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, huku miili miwili imetambulika ni askari waliokuwa katika majukumu yao ya kikazi. Aidha, chanzo cha ajali hiyo kinadaiwa kuwa ni uzembe wa dereva la basi. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi mtazamaji juu ya tukio hili, ni kusihi sana kuendelea kufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuseme wote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumfanyia dua ndugu yetu Hamisi Heri Ado, Allah ambaye amemtanguliza mbele za haki. Kwa hiyo inshallah, na hii sio kwa tunatunga. Mtume amesema wakati wa msiba wa Jafar, Mtume alisema, anawaambia Islam, muombeeni Jafar. Kwa hiyo kumwombea mtu dua si katika mambo ya bid'a, ni jambo ambalo lipo, na basi tutamkaribisha ustadhi wetu inshallah kwa ajili ya dua. Tunaomba mtulie jamani, mstahimili kidogo.
Okay. Kwa jina naitwa Dr. Kesi Abdul Ngarawa, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Mnamo saa 5 hospitali tulipokea miili 11. Ndani yao kulikuwa na wanawake watatu na 7 wanaume. Miongoni mwa 7 wanaume kulikuwa na mtoto mmoja anakadiriwa kwa kama na miaka 4 5 hivi. Katika hiyo ajali ambayo ilitokea huko Kongwa Silwa baina basi na lori kwa jana. Asanteni sana.
Je, labda kuna majeruhi yoyote dokta?
Mpaka hadi sasa hatujapokea majeruhi aina yoyote. Kwa taarifa za nilizopata kwa mganga mkuu wa wilaya wa Gairo, majeruhi mengi wamepeleka Kibaigwa na Dodoma.
Labda mpaka sasa hivi kama tunapozungumzia swala hili maiti hizo ziko wapi, na labda kama ziko hapa, nini sasa kinaendelea kufanyika? Karibu.
Mpaka sasa hivi maiti ziko mochwari na wataalamu wa usalama wanaendelea na shughuli zao katika swala zima la kutambua miili ya marehemu na kuendelea kutoa taarifa husika. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, lakini miili tumehifadhi mochwari yetu ya hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Taarifa mimi nimezipokea saa 12 asubuhi. Nimepigiwa simu na mpwa wangu ambaye yuko Dar, yuko jirani na marehemu. Ndio alionipigia simu kwamba mkwe wako amefariki, kapata ajali wilaya ya Kongwa. Naona baada ya kupata taarifa zile mimi nikawasiliana na vijana, ndio nikaja huko kuja kushirikiana nao.
Na marehemu alikuwa anatoka wapi?
Marehemu alikuwa anatoka shughuli zake yeye, kazi anafanyia Dar. Sasa huku walimfuata mtuhumiwa, sasa sielewi walimfuata sehemu gani, lakini walipanda basi ile ya wanaita FRESTER ile, ndio basi waliopanda. Kwa maelezo ya askari hapa, walikuwa askari kama wawili na wote wamefariki.
Hapa mnasafirisha kwenda
Walikuwa wanasafirisha kutoka huku kwenda Dar.
hapa sasa hivi mwili
Yaani kwa sasa mwili mna.
Kwa sasa hivi tunasafirisha kutoka hapa kwenda Dar, lakini kwa maelezo ya mdogo wa marehemu inawezekana akaenda kaziko kwao Zanzibar, lakini mwili lazima ufike Dar es Salaam nyumbani kwake Buguruni.
mnausafirisha.
Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi ya askari, maana umesema kwamba
Ni askari, yeye ni askari yuko Dar. Huko walienda kikazi kumfuata mtuhumiwa.
Poleni sana baba, poleni sana.
Asante sana. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Amiri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.